Naam, hii ni Sports Time ya Nigaz TV na leo tupo uwanja wa Mkapa kushuhudia mtanange wa ngao ya jamii ambapo Simba wanakipiga na Yanga. Kipi kitajiri? Unaweza ukatufuatia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Kuchapa the Brand na nyuma ya kamera ni Director Breeze. Karibu jiunge nasi mwanzo hadi mwisho wa mchezo.
Lete mzungu.
Bwana, tupo uwanja wa Mkapa bado tunaongea na mashabiki. Hapa nimekutana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, unaitwa nani, unatokea wapi mzee?
Naitwa Upepo, natokea Morogoro.
Morogoro. Bwana, umekuja leo au lini?
Nimekuja toka juzi, nakuja leo wananchi wanacheza, yani nije hapa nichelewe? Siwezi kuchelewa.
Bwana, wengi wanasema kwamba wanatokea kwa mguu kutoka mikoani na kuja Dar es Salaam. Wewe umekuja na usafiri gani labda?
Siwezi kuja, nimekuja na ndege, kwani Morogoro uwanja hamna?
Na ndege. Bwana, unazungumzaje mechi ya leo ya ngao ya jamii?
Hii ya kwetu. Yaani misimu yote ya NBC basi na si ya kwetu. Mpaka anapomaliza mkataba wake miaka 5. Kuanzia ngao hisani yetu, Azamu yetu, ligi kuu yetu.
Sawa sawa. Najua una cha kujitetea kwa sababu mechi iliyopita ngao ya jamii ulibuka na ushindi. Na leo kuna ingizo jipya, kuna Morrison, kuna Aziz Ki. Hivi unazungumziaje hili chama pale mbele?
Jamani. Sasa unavyoona blaza, wewe unavyoona kwa ile forward ile kuna beki gani ya kuizuia pale? Kwa kumzuia Aziz Ki.
Kuna beki bora wa NBC mwaka jana.
Kwanza beki bora nani? Beki bora NBC mwaka jana? Si alimpata, alikuwa nani yule pale? Viungo wake walikuwa sio vizuri. Kuna Bigi Limana, unafahamu? Anakata hadi umeme, sio umeme wala hadi luku. Anakata. Yaani umeme upo lakini hamna. Sawa?
Sawa sawa.
Aziz Ki namba 7, 11 Morrison. Sio unaelewa blaza?
Nakuelewa.
Kuna mtu mmoja anatafutwa mpaka leo hii na mali asili. Kai huko nani huko Mwanza huko unafahamu, lakini Faisali yuko pale. Si leo hatuwezi kufungwa kistaili hiyo. Yaani hata waseme kweli kuna waganga, lakini waganga wale hamna. Ni msajili mchezaji namlipa milioni 23. Alafu nifungu. Kuna mchezaji gani alipo milioni 23 Simba?
Wana mzungu lakini watani.
Lete mzungu. Mzungu shingapi? Mzungu alipo shingapi?
Sijajua
Wauliza wana mkataba wa miezi 3.
kwamba ni mchezaji ghali sana, sio?
Mchezaji gani yuko wapi? Sikaja kwa mkopo yule, kaja na kocha yule. Kocha kaona huko hamna sehemu ya kuishi, mabomu yamezidi, kaja naye huko. Ila miezi 3 aende kwao. Ila leo akicheza wampe na barafu, si unajua huko joto.
Bwana, tumetoka kwenye siku ya wananchi na wao watano wametoka kwenye Simba Day. Wamefanya vizuri kwenye mechi yao ya mwisho ya kirafiki, lakini wananchi wamepoteza. Una lipi la kuambia mashabiki kwa mechi ya leo ya Ngao ya Hisani?
Simba wamezoea kuchukua under 20. So hata kule walivyoenda pre-season. Walichukua under 20 wakawashinda goli 6. Ila akachukua timu iliyokuwa ligi kuu akakula, walikula 12 au kumbuki? Au nikuoneshe 12 walikula.
Na timu gani walicheza nayo?
Mimi sihusiki, labda uangalie wewe. Mimi sijui chochote. Labda uangalie wewe. Maana wao wamezoea kuchukua under 20. Ila wamechukua under 20 ile. Ila tuochukua sisi ni mabingwa kwao. Wewe unajua lakini swali. Au hujui kama wale mabingwa? Wale mabingwa kwao. Maana wao wamezoea kuchukua under 20, ndio maana sisi leo tunacheza na under 20. Sisi hatuchezi na Simba. Tunacheza na under 20 ya Simba. Ile sio Simba.
Kwa hiyo una lipi la kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Tayari 3-0.
3-0. Nani kambani?
Aziz Ki zote mbili. Alafu mtu wa kutetema atuendelea kututetemesha. Kwa sababu anaendelea kututetema. Oh, blaza kumbe hujui kutetema.
Lakini nimeona umempa ufalme sana Aziz Ki magoli mawili na washabiki wengi wamekuwa wakizungumzia Aziz Ki, lakini tuna Fiston Mayele, mchezaji ambaye amefanya makubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ufalme wake utakuwaje sasa na alivyokuja Aziz Ki?
Ufalme wake. Ufalme wa Fiston Mayele uko pale pale, ndio maana unamkuta huko nyuma kakaa pale pale. Jezi mpya kakaa nani? Kakaa Mayele. Jezi ya zamani kakaa Aziz Ki. Ataendelea kusubiri. Ila Aziz Ki ni mchezaji tuliomtoa kwa hela nyingi na kwenye kiwango. Hatujamchukua kwamba kiwango kimekwisha. Au hata kuniambia ukimchukua Aziz Ki umtie Barcelona acheze. Wewe unavyoona.
Sijua mapendekezo ya kocha.
Mapendekezo ya kocha.
Ya kocha.
Ya kocha. Yaani sasa hivi mimi uletee Karim Mandonga unajua sipigana naye, napigana naye. Yaani unapigana naye vizuri. Jamaa Aziz Ki hata umchukue mtie Bayern pale ndani, umchukue, lakini hawezi kuchezea ile Makolo FC. Makolo FC hela hawana, wewe lete mzungu.
Bwana, asante kwa muda wako bwana.
Haina noma mwanangu.
Sawa sawa. Bwana, mashabiki wa Yanga wanajitamba sana, mashabiki wa Yanga wana maneno mengi. Je, kitakacho